Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hii ni taarifa ambayo tunakupa wewe kila siku ya wiki, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inatoka kule nchini Kenya, ikituarifu ya kwamba siku ya jana majira ya mchana, Rais wa Kenya William Ruto alikuwa akilihutubia taifa la Kenya katika jiji la Nairobi, na baadaye akahamia katika mtandao wa X zamani Twitter, akijibu maswali ya wananchi wa Kenya, ambapo siku hiyo ya jana Rais wa Kenya katika hotuba yake alianza kwa kutoa pole kwa raia wa taifa hilo waliofariki dunia wakati wa maandamano ya kupingwa muswada wa fedha wa mwaka 2024. Pia alieleza kwamba kipindi cha wiki mbili zilizopita kilikuwa kigumu sana kwa raia wa taifa lake. Katika hotuba yake, Rais wa Kenya alikuwa akizungumza na wananchi. Jambo la kwanza alianza kwa kuwapa pole, lakini rais huyo pia aliendelea kwa kusema kwamba watu waliopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya kupinga muswada wa fedha wa mwaka 2024 watasaidiwa na serikali yake pamoja na wale waliojeruhiwa. Lakini pia katika hotuba yake kwa taifa ambapo alizungumza hapo mchana, alitangaza baadhi ya mikakati ya kupunguza matumizi ya serikali yake, ambapo miongoni mwa mikakati hiyo ni kuondolewa kwa bajeti za ofisi ya mke wa rais na ile ya mke wa naibu wa rais, ambapo waandamanaji walichokuwa wanapinga, walikuwa wanapinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. Walishinikiza serikali yake kuweka mikakati ya kupunguza matumizi ya juu ya serikali. Na ukikumbuka miongoni mwa vitu ama kitu ambacho kilikuwa kinapingwa na wananchi wa Kenya kilichowasukuma mpaka wakaingia barabarani ni kutokana na matumizi ya serikali kuwa juu. Maanake waliona gharama ya matumizi ya serikali imekuwa juu, ndio maana serikali iliweza kuongeza kodi ili iweze kupata baadhi ya fedha ambazo zitasaidia kuendana na matumizi ya serikali. Wananchi wakaingia barabarani wakaanza kupinga, huku akishauri serikali ili iweze kwenda vizuri ihakikishe kwamba inapunguza baadhi ya matumizi ya serikali ili kuendana na kipato ambacho anakuwa anakikusanya, kipato ambacho hakiumizi wananchi. Serikali imewasikiliza na imeondoa ile kodi ambayo ilikuwa imeongezwa, ukizingatia kodi ya kwenye mkate, kodi ya kwenye pedi za wanawake, imezipunguza, imeziondoa hizo kodi, lakini pia wamekwenda kuondoa katika bajeti ya baadhi ya viongozi wa serikali bajeti ambazo hazina ulazima. Kama wameenda kuziondoa bajeti hizo ili zisaidie katika mambo mengine, manake wamepunguza makusanyo, lakini pia matumizi lazima yapunguzwe. Hayo ndio ameyazungumza Rais William Ruto siku ya jana wakati akizungumza na wananchi wa taifa la Kenya ambao walikuwa katika wiki kadhaa wamekusanyika barabarani katika jiji la Nairobi. Walikuwa wengine wameingia hadi barabarani wakileta maafa mbalimbali, wakiharibu baadhi ya miundombinu, wakiharibu baadhi ya mali za watu, jambo lililopelekea taifa hilo likawa halina amani. Lakini pia ameahidi mabadiliko kwenye serikali yake, huku akipiga marufuku safari za maafisa wa serikali nje ya nchi zisizo za lazima, ununuzi wa magari mapya, washauri wa serikalini wapunguzwe kwa 50%. Unaona kabisa maandamano yale yameweza kuzaa kitu kipya, ikiwa ni pamoja na kupunguzwa kwa baadhi ya safari ambazo hazina ulazima za maafisa mbalimbali wa serikali, lakini pia washauri wa serikali wanakwenda kupunguzwa kwa 50%. Manake hawa ni watu ambao wanakula baadhi ya pesa ambazo zinakusanywa na serikali na kupelekea serikali lazimike kuzitafuta pesa hizi kwa lazima, na wanapotafuta pesa hizi kwa lazima, basi moja kwa moja wanakwenda kuongeza kodi kwenye maisha ya wananchi ama kwenye bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika na wananchi, jambo ambalo inapelekea ugumu kwa wananchi. Maanake unapoongeza kodi ya 16% umekwenda kumuua kwa asilimia kubwa mwananchi, umekwenda kumpa kazi kubwa mwananchi ya kuzalisha kwa ajili ya serikali na si kuzalisha kwa ajili ya matumizi yake. Rais wa Kenya William Ruto ameweza kuliona hili, na jambo la kwanza ambalo alianza nalo ni kuhakikisha kwamba anaukataa ule muswada wa fedha ambao ulikuwa umelengwa kupitishwa na bunge ili usainiwe na rais. Aliweza kukataa mswada ule wa fedha ambao wananchi ndio waliingia hasa barabarani. Lakini pia ili kuendana na swala zima la kufuta mswada ule, amekwenda kufanya marekebisho baadhi. Manake moja kwa moja unapoukataa ule mswada, lazima kuna pesa itatakiwa uitafute kwa ajili ya kufiksi hawa watu wengine. Yeye alichokifanya amekwenda kuhakikisha kwamba anapunguza baadhi ya watumishi wa serikali, anapunguza baadhi ya matumizi ya serikali ikiwemo na ununuzi wa magari mapya ya serikali, ili kuwezesha serikali iweze kumaintain kile kitu ambacho itakuwa inakipata.
Lakini baadaye kama nilivyokujuza hapo awali, baada ya kumaliza hiyo hotuba ambapo alihutubia taifa zima, baadaye alielekea katika mtandao wa X, zamani Twitter, ambapo huko alikuwa akijibu hoja mbalimbali za wananchi wa taifa hilo la Kenya ambazo zilikuwa zinaibuliwa na wananchi, hususan maswali mbalimbali yaliyokuwa yanaibuliwa na wapiga kura wake, ikiwemo swala la uchumi, swala la ajira, swala la usalama na jinamizi la ufisadi haswa kwa watumishi wa umma kwenye serikali yake, ambapo rais huyo aliweza kuwajibu wananchi maswali yote ambayo yalikuwa yakiwahusu, hususan kwenye masuala mazima ya kiuchumi, lakini pia masuala mazima ya ufisadi. Wa Kenya wamekuwa na nguvu kwelikweli kuhakikisha kwamba wanafuatilia kile kitu ambacho serikali yao inakifanya, na imekuwa wakali pale serikali inapokwenda tofauti na matakwa yao. Ambapo Rais Ruto pia bwana, katika mtandao wa X hapo aliwataka raia kumtumia picha za polisi muhuni aliyeonekana akiwapigia risasi waandamanaji ili ichukuliwe hatua, ambapo afisa huyo ameripotiwa pia kuwarushia wanahabari mabomu ya machozi kimakusudi wakati akiripoti kuhusu maandamano ya kupinga muswada wa fedha wa mwaka 2024 jijini Nairobi, ambapo utakuwa ukifuatilia vyombo mbalimbali vya habari utagundua kwamba kuna baadhi ya askari walikuwa wakipiga raia ama walikuwa wakirusha mabomu makusudi kwa raia, jambo ambalo linaonekana si la kiungwana, jambo ambalo si la kistaarabu. Sasa Rais William Ruto amewataka raia wake waweze kumtumia yeye hizo picha ili afisa huyo wa jeshi la polisi aweze kuchukuliwa hatua ili kusaidia kuweza kulisafisha jeshi hilo ambalo limechafuka hivi sasa. Wengi wanaona kabisa limekuwa kama likitumiwa na serikali, na yeye Rais Ruto hayupo tayari kushuhudia hilo swala likiwa linafia mikononi mwake, maana aonekane yeye ni mtu ambaye anatumia jeshi la polisi ili kuwagandamiza wananchi. Kwa hiyo ameamua kusafisha kwa namna hiyo. Amewataka raia wake ambao pia ni wapiga kura wake waweze kumtumia picha ya askari huyo ama afisa huyo wa jeshi la polisi ambaye alikuwa akionekana kupiga risasi kwa baadhi ya raia, ambao alipelekea majeraha kwa baadhi ya raia, lakini pia alipelekea vifo kwa baadhi ya raia, ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria ambazo zitakuwa zinamhusu yeye kuhusiana na makosa ambayo amekuwa ameyatenda. Lakini bila shaka hivi sasa hii kauli ya Rais William Ruto na namna hivi alivyozungumza na wananchi wake kidogo na kwenda kusafisha mioyo ya wananchi, na wengi wanakwenda kuanza kurudisha imani kwa Rais William Ruto, ambapo wengi walikuwa wamepoteza imani naye, wengi wakawa wanamuita kwamba Zakayo, kwamba ni mtoza ushuru. Naona kila kitu kinakwenda kinakaa sawa. Rais amekwenda kuongea, vitu vingi vinakwenda kufanyika, na kila kitu kinachofanyika kina lengo la kuifanya Kenya inakuwa ni sehemu salama ya kuishi. Naamini kila kitu kitakaa sawa, na Mungu azidi kuwapigania, azidi kuwapambania Wakenya waweze kuzidi kubaki katika amani. Manake Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na mataifa takriban 8. Mataifa yote haya tunahakikisha kwamba amani inatawala, amani inadumu. Na Kenya ni miongoni mwa mataifa makongwe, mataifa ya mwanzo kabisa kujiunga na jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Yupo kisiasa, lakini pia yupo kijiografia. Manake kijiografia moja kwa moja Kenya inapatikana Afrika Mashariki, na ili iweze Kenya kuwa sehemu salama kuishi ni lazima iweze kuwa na amani. Tunaombea kila kitu na kila lililo jema katika swala zima la amani kwa taifa lao. Hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata ili kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unahabarika kwa kila saa pindi habari zinapotoka, basi moja kwa moja nakufikia wewe kwa wakati. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.